Karibuni ndugu wapendwa na ndugu wa Kristo katika jukwaa hili la Balozi wa Kristo. Baada ya muda tunarudi tena ili kuweza kukumbushana yale ambayo tunahitaji kuyajua na kuweza kuelekezana vizuri. Na kama unavyoona mada pale, leo tunasema kuhusu kuungama dhambi. Kuungama dhambi. Dhambi ndio kikwazo kikubwa kati ya mwanadamu na Mungu, na dhambi ndio huwa inaharibu uhusiano wetu na Bwana wetu. Na kwa hiyo, kwa sababu hiyo, ningependa leo tuzungumzie kwa kifupi angaa kuhusu dhambi na dhambi kuna kitu kuhusu dhambi. Dhambi inaharibu kabisa uhusiano wa mwanadamu na Mungu, na dhambi ni aina moja ya anguko baya sana katika maisha ya Mkristo. Kwa sababu hiyo, kuna dhambi mbalimbali ambazo wanadamu tunatenda na tunaanguka. Kuna dhambi za hasira, kuna dhambi za kuwa na machungu, kuna dhambi za kutotimiza wajibu wetu. Unapaswa kufanya jambo lakini haujalifanya, nayo inakuwa ni dhambi. Kuna dhambi za makusudi, kuna dhambi za kutenda pasina kutarajia zile dhambi lakini zote zinaitwa dhambi na dhambi ni dhambi. Na topic hii mara nyingi sana ukiangalia katika ulimwengu wa kisasa watu hawafundishani, watu hawahubiri kuhusu dhambi hii ama swala ambalo ni dhambi. Lakini neno linasema kwamba ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi ili mpate kufanya nini? Kuokolewa ama kuponywa. Na kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii, katika Yakobo 5 mstari wa 16. Hayo ndo maneno ambayo Mungu anatukumbusha pale, ama neno la Mungu linatukumbusha kwamba tuweze kuungama dhambi. Mara nyingi watu wanatenda dhambi na wanakuwa wagumu, wanakuwa wagumu sana wa kukubali kwamba wao wametenda dhambi. Wanakuwa wagumu sana wa kukubali kwamba wao wametenda kosa na kwa sababu hiyo wanahitaji msamaha. Wao wanakuwa defensive. Watu wanakuwa tu wanataka kujihesabia haki kila mara. Kwa hiyo hatuhitaji kujihesabia haki kila mara, ila tunahitaji kutubu dhambi. Na kutubu dhambi ni kufanya nini? Ni kuanza kwanza ndani ya moyo wako kwamba umetenda jambo na ukagundua kwamba jambo hili halimpendezi Mungu. Ukaanza sasa kujirudia ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wako, ukajiita mkutano, ukasema hiki kitu ninahitaji kukiacha, hiki kitu ninahitaji kukitubu. Kwa hivyo you become sorry of your sin before even you go to tell that person that you are sorry. Kabla ukutane na yule ambaye ulimkosea ama kumweleza Mungu kwa kinywa chako ama kuingia kwenye toba, unakuwa unaanza kutubu kimoyomoyo, unajiita mkutano, unakuwa ni mtu ambaye unasema kwamba swala hili nimelitenda, ila swala hili sio zuri, Bwana nisaidie. Kwa hiyo unaanza kulifanyia maombi prior to ukutana na yule ambaye unahitaji kumwambia ndugu yangu ama dada yangu, nisamehe kwa sababu ya jambo hili, kwa kuwa nimekaa nikalitafakari nikakuta kwamba hili jambo ni dhambi, na kwa sababu hiyo ninahitaji kulitubu. Kwa hiyo watu wengi wanakuwa defensive, wengine mara wanataka tu kusema kwa kinywa, lakini ndani ya mioyo hawamaanishi. But today I'm here to tell you that if God can forgive, then you can forgive. Because God forgave us our sins. Na kwa maana hiyo in John 3:16 akamtuma mwanawe wa pekee ulimwenguni afe msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Na kwa maana hiyo watakaoamini na kubatizwa na kutubu dhambi wataokolewa, lakini wasioamini tayari watakuwa wamehukumiwa. So kwa maana hiyo, ningependa kila mmoja wetu tujiite mkutano na tafakari kuhusu mambo ya toba na mambo ya msamaha. Yaani utubu dhambi, uamini Injili, wasamehe wenzako, maana kuna kipindi ambapo na wewe utahitaji kusamehewa. John chapter 6 verse 14. Kwa maana msipowasamehe watu dhambi zao, na Baba yenu wa mbinguni hata wasamehe nyinyi dhambi zenu ama makosa yenu. Kwa hiyo msamaha ni swala la lazima sana kwa Mkristo yeyote ambaye anataka kuendelea na wokovu. Lakini watu wengi wanabaki katika mtego ule wa kutosamehe na kuwa na kumbukumbu mbovu tu kila wakati, zinakuwa zinaharibu Ukristo wako kama Mkristo. Lakini ukisamehe unapata nafasi ya kuendelea vema na vizuri katika Ukristo wako. Mara nyingi ninapenda kuzungumzia mambo haya msamaha kwa sababu ndo nguzo. Unaweza enda na watu mbali, wafundishe mambo mengi, lakini kuna mambo hajasamehe, kuna mambo hajafungua moyo wake, kuna mambo hajamwambia Bwana kwamba aweze kumsamehe.
Kuna watu hajawasamehe ili Baba naye aweze kumsamehe dhambi zake. So anakuwa na vikwazo, pamoja na kwamba anaenda kanisani, anajiita mlokole ama anajiita aje. Mambo hayo yanakuwa ni tatizo kubwa. Kuna basics ambazo mimi ninafundisha. Basics za neno la Mungu ni kwamba tuwe watu wa kuwasamehe wengine. After all, hakuna mtu ambaye yupo 100% sawa. Kwa hiyo kama tunajua kwamba hatupo 100% sawa, inatupasa kwamba tufanye matengenezo na Bwana, tutengeneze na Mungu, tutengeneze na Kristo, ili tuupokee msamaha wa kweli, tuipokee toba ya kweli, ili tutakapoyafanya maombi yetu Bwana akaweze kuyapokea kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Maana haya yote tunayofanya ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu ambaye ametujalia kuwa hata na siri hii kubwa ya kuitangaza neno la Mungu. Siri hii kubwa ya kuweza kusema kweli ni kwa sababu Mungu ametia ndani mwetu Roho Mtakatifu, na kupitia Roho Mtakatifu anayetuongoza hata kwenye toba tuweze kupokea msamaha wa kweli. Ndugu zangu, tuendelee kumtafuta Mungu, tuendelee kumwabudu Mungu, tuendelee kumshukuru Mungu katika kila jambo na katika kila kweli. Kwa hivyo kama hujasubscribe katika channel hii ya Balozi wa Kristo, tafadhali fanya hivyo pale chini tunapoendelea.